Mimi nafikiri cha msingi hoja iliyotolewa hapa, TRA na wafanyabiashara wakae pamoja, watafute suluhu ili hali ibadilike, serikali ipate chake, mwananchi naye awe na wajibu wake wa kulipa kodi hii. Tumeelewana jamani?
Ndio, ndio, ndio. Sema baba.
Nchi yetu inahitaji kodi, na mwananchi kama alipi kodi anafanya dhambi kwa taifa lake, na mwananchi anafanya dhambi kwa Mungu wake. Serikali inapata pesa kuwahudumia nyinyi, kuweka usalama, kuweka ulinzi, kutengeneza miundombinu. Kutokana na mazingira ya hewa, naona ushauri uliotolewa tuuchukue, tuzingatie. Bwana TRA, umesikia ushauri huu? Fanyeni sasa utaratibu mpya wa kukaa na wafanyabiashara kutazama namna gani ya kumaliza hii, lakini vile vile isiwe sababu ya kukwepa kulipa kodi. Lazima watu tulipe kodi, bila kodi hatuwezi kwenda. Watanzania tuko milioni 61. Ili serikali iweze kutoa huduma kwa watu wote hawa, uchumi wetu lazima uwe 9%. Uchumi wetu uliharibika sababu ya COVID, ulishuka mpaka 3. Sasa mama anaupandisha polepole. Anahitaji msaada wenu, anahitaji ushirikiano wenu, anahitaji upenzi wenu kwenye taifa hili ili wote tufanikiwe. Kwa mimi nakubali hoja, mkae na TRA, na TRA nao watizame nchi zingine wanafanya vipi ili waweze na wao kuleta hapa kwetu.
Sema baba.
Yote haya tukifanywa si sababu ya kukwepa kulipa kodi. Bado kuna watu hapa hawatoi risiti. Lazima tukubaliane jamani, kuna baadhi ya wafanyabiashara hawatoi risiti. Kweli si kweli? Ukitaka kula si lazima uliwe. Sina maana hiyo, maana yangu kwenye kodi. Kwa hiyo jamani, TRA, kabla mkuu wa wilaya kwa njoo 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 njoo. Wewe si ndio bosi mpya TRA, njoo njoo bwana haraka bwana. Huyu kazoea mambo ya Songea, hajazoea Dar es Salaam hapa.
Asubuhi.
Nzuri, nzuri.
Ya kipekee nichukue fursa hii kuwashukuru na kumshukuru Mungu kutupa nafasi ya kuwepo pamoja hapa. Ya mimi kwa niaba ya meneja wa mkoa wa kikodi Kariakoo nitoe tu rai kwenu kwamba haya yote mlioyasema yamechukuliwa, yatapelekwa kwenye mamlaka husika na maana top management kwa ajili ya kufanyiwa kazi. Lakini mimi ninachoomba kutoka kwenu, ushirikiano mkubwa unahitajika hasa kwenye kutekeleza wajibu wako kama mfanyabiashara. Tekeleza wajibu wako kama mfanyabiashara kulingana na matakwa ya sheria, kwa sababu sheria iko pale kwa ajili ifuatwe. Na sisi tutatekeleza wajibu wetu wa kuhakikisha kwamba ninyi mnastawi vizuri kwenye biashara. Nitoe hofu, hatuna task force. Tulichokuwa tunakifanya, tunataka kuangalia, je, compliance ya mashine za EFD kama tulivyokuwa tumekubaliana inatekelezwa? Lakini kwa bahati mbaya niwaambie, uongozi wenu unajua vizuri. Tulikaa na Mr. Martin, tulikaa na katibu, risiti hamtoi. Sasa tusipotoa risiti tunafanyaje? Hizo kodi tunazozitaka, tunazosema kwamba tunazihitaji tuzikusanye, tutazipataje? Kwa hiyo mimi nitoe hamasa kama alivyosema Mheshimiwa mbunge na naibu wa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutekeleze wajibu wetu wa kisheria ili kuhakikisha kwamba serikali inapata chake na mambo ya serikali yaweze kwenda. Asante sana Mheshimiwa mbunge.
Diwani, njoo salimie, jiandae mwenyekiti wetu wa chama mawili matatu.
Ambaye ni mlezi wetu, viongozi wa mamlaka ya mapato na ndugu zangu wafanyabiashara. Binafsi nakupongeza Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuwepo na mkuu wetu wa wilaya, mara kwa mara tunakuwa pamoja, lakini naomba nitoe taarifa fupi sana. Kwanza, tulikuwa na ushirikiano mzuri wa mamlaka ya mapato na jumuiya ya wafanyabiashara. Tukaunda kamati ya dharura ambayo inachukua malalamiko na matatizo ya wafanyabiashara kupeleka kwenye mkoa wa kikodi Kariakoo. Kazi hiyo ilikuwa inafanywa vizuri na chini ya uongozi wa JB yuko hapa na wengine. Lakini pia tumekuwa na ushirikiano mzuri sana kutoka kwa kamishina mkuu kaka yangu ndugu yangu Alfayo Kidata kwa kuunda kamati ya pamoja ya watu 8 ambao mamlaka ya mapato 8 na sisi 8 tunakaa chini ya kamishina mwandamizi msaidizi wa kodi ndugu yangu Kawamala. Kamati hiyo ipo, tunapokea malalamiko ya wafanyabiashara wote ya forodha ya kila sekta, tunayapeleka kwa kamishina mkuu. Kwa niaba yake Kawamala tunakaa naye tunayasolve yale matatizo. Kitu ambacho kilitokea mpaka tumefikia hapa leo, Ni kwamba kamishna mkuu alinipigia simu na kunitaarifu kwamba mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo, Kariakoo wafanyabiashara hawatoi risiti. Lakini baada ya simu yake nilienda kuonana naye na akanipa data kwamba wafanyabiashara Kariakoo data ni hizi, hawatoi risiti. Mimi nikaita timu yangu, tukaondoka, tukaenda kwa meneja wa mkoa wa kikodi Kariakoo, kwa mama yangu pale. Tukakaa watatu, meneja wasaidizi wawili na meneja mwenyewe, mimi na katibu wangu na mwenyekiti wa RAA. Meneja akafungua kompyuta yake akatuonyesha, angalieni status ilivyo ya Kariakoo. Ishu ya risiti imeshuka chini kabisa, watu hawaishu risiti. Ndugu zangu wafanyabiashara, tusichezee, tusidanganyane. TRA sasa hivi haikuangalii kwa kuja dukani kwako, wanakuangalia kwa mfumo, na ule mfumo wameutengeneza ambao ukiingiza ile tini yako kila kitu chako kinaonekana. Leo watu hawaishu risiti kabisa Kariakoo. Mimi nitajibu nini? Nikamwomba kamishina mkuu, nikamwomba na manager, tukaongea na mheshimiwa mbunge, mkuu wetu wa wilaya yuko muda wote free, ukimuita kwa swala Kariakoo anafika. Nimewaita viongozi waje hapa tuulizane, kwa nini hatuishu risiti? Tunajua kuna changamoto za forodha, kuna changamoto za hapa na pale, zipo kwenye track, zinashughulikiwa kupitia ile kamati ya Adam Zela ambaye ndo mwenyekiti. Lakini tuulizane black and white, kwa nini hatuishu risiti? Serikali tunamsifia Mama Samia, na mimi nikueleze naibu spika, hapa ni Chama cha Mapinduzi, mkubali mkatae, tunasema mama tuvushe, tunaondoka na mama, tupo na mama. Huwezi kumsifia mama na kumpenda mama na huku humsapoti mama, utakuwa ni unafiki tu. Lakini sisi tuko na mama, tuna kampeni ya mama tuvushe. Wafanyabiashara Kariakoo wanampenda mama, wanamheshimu na kumthamini kwa mema aliyotufanyia Kariakoo. Lakini narudia kuwaomba kwenye kikao hiki, Mheshimiwa Naibu Spika na mkuu wangu wa wilaya, mlezi wetu, tupate jibu, kwa nini wafanyabiashara jamani hamtoi hata risiti? Tushindane hapo, tuulizane hapo, risiti hazitolewi. Mtu anafunga mzigo, kirukuu kimejaa, mzigo unatoka. Kamishna mkuu ananiambia, mwenyekiti, hii ndio uongozi wako wa Kariakoo, hii ndio sawa kweli? Nakubali kuna changamoto na nimekiri, na tumekaa tumezungumza naye mambo ya forodha. Tuna kikao mwezi ujao tarehe 10 tunaendelea kujadiliana, lakini huku nyuma, ndugu zangu, tutoe risiti, maisha yaendelee. Na kushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, asante.
Orodha ya kila mfanyabiashara ipo TRA. Mtandao ni kama umeme Ruku. TANESCO ukiweka namba yako Ruku wanakusoma, wanakuambia mwezi wa jana ulitumia unit hizi, miezi mitatu ulitumia unit hizi, na sasa unatumia unit hii. Ukianza kutumia umeme mdogo wanakuja kukuchunguza kama unaiba umeme. TRA wanao utaratibu kama huo. Kama mtandao wako hausomi TRA, ina maana hulipi kodi. Sasa bwana msaidizi wa mkoa wa TRA, hebu tuchapishie orodha ya biashara, trend yao ya ulipaji kodi wao. Kama mimi nalipa kodi miezi mitatu iliyopita na miezi sita iliyopita, alafu tutatizama, haina uganga wala haina kusoma albadili, tunasema kabisa JW unalipa kodi vizuri miezi sita, unatimiza wajibu wako. Mwenyekiti hapa Frenki na katibu wake, nyinyi miezi mitatu iliyopita hamlipi kodi, mtandao wapo unaonesha, au sio jamani? Hapo ndo tutatafutana mchawi nani. Ni jambo dogo tu, tumieni teknolojia kuonesha mapato na mapungufu ya mapato, ili hawa tuendelee kubanana hapa hapa. Tumeelewana jamani? Hiyo ngoja ngoja, hiyo hataki kusema, si unajua tutafahamika.
Tumeelewana, tumeelewana.
Hiyo haitikii. Lazima tujue umuhimu wa kodi ili kumbeba mama tulipe kodi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, karibu bwana, maana wewe ndio msimamizi.
Na mimi naomba niungane na ninyi wafanyabiashara kuwapongeza na kuwashukuru kwa kuamua kuwa na vikao vya mara kwa mara hapa vya maridhiano. Jipongezeni sana, hiki ni kikao kizuri sana.
Asante.
Na niwapongeze TRA. Kati ya vitu ambavyo Mheshimiwa Rais anapenda maridhiano, tukiacha kutoa nafasi au uhuru wa wafanyabiashara kuja kukaa Na mamlaka za TRA na sisi viongozi wa serikali tunawafanya hawa wafanyabiashara kwenda kumtafuta Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu au Makamu wa Rais, kwa sababu sisi tunakuwa hatujatekeleza wajibu wetu wa kukaa na kuwasikiliza. Hivyo niwashukuru, lakini niwashukuru sana mwenyekiti wa wafanyabiashara na timu yako nzima, wafanyabiashara wote kutumia hii nafasi, na niendelee kuwaomba nafasi hii endeleeni kuitumia, na sisi viongozi wa serikali tutakuja masaa yoyote, muda wowote ambao wenyewe mtapanga kuja kwenye kikao hiki. La pili ambalo ninyi mmelizungumza hapa ni swala la kamata kamata ya matumizi ya mashine za EFD. Niwaambie ndugu zangu wafanyabiashara, mimi ndiye mwenyekiti wa kamati ya kushauri kodi katika ngazi ya wilaya, na moja katika wilaya yangu mkoa wa kikodi ni Kariakoo, ambao eneo hili la Kariakoo ndilo linalotengeneza mkoa wake binafsi pekee wa kikodi. Sasa mara nyingi sisi wote hapa tunatoka mikoani. Sasa fikiria mkoa wako ambao wewe umezaliwa na unakotoka inafanana kwa nguvu, kwa heshima na mkoa huu wa kikodi wa Kariakoo. Lakini mkoa huu wa kikodi wa Kariakoo umepewa heshima hiyo kwa sababu yenu nyinyi wafanyabiashara. Kwa niaba ya serikali naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza wafanyabiashara wote, wale ambao mnatoa kodi na wale ambao wakati mwingine huwa mnapata kigugumizi. Lakini niwashukuruni wafanyabiashara. Kama taarifa zilivyokuwa zinasema, miezi kadhaa ya hapo nyuma tulifanya vizuri sana. Lakini niwashukuruni, tulikuwa tuna kampeni ya wiki ya matumizi ya mashine ya kodi. Ninyi wote mlijitoka tukashirikiana, hamasa ikiwa nzuri, lakini pia tulipata nafasi ya kuwa na wasanii ambao tulipita nao hapa Kariakoo. Matumizi ya mashine yalikuwa mazuri katika kipindi hicho. Lakini kwa tathmini ya TRA ambao wanaendelea kufanya kila siku, kila mwezi, imeonekana baada ya kampeni ile trend ya ulipaji wa kodi imeendelea ikishuka. Kwa mtu yoyote ambaye ni muungwana, lazima mrudi kwenye maridhiano, alafu mzungumze nini sababu. Lakini kwa kauli yenu inaonekana TRA walianza msako bila kukaa, lakini kwa maelezo ya mwenyekiti anaonyesha kwamba walishawahi kuitwa baadhi ya viongozi kuelezwa hali ya ulipaji wa kodi katika eneo hili la Kariakoo. Ni wasihi, ulipaji wa kodi ni kwa mujibu wa sheria. Mtu yoyote ambaye unaenda kuanza biashara yako yoyote, ni lazima unajua una comply na sheria za nchi ambayo unaenda kufanyia biashara. Sheria yetu inataka ulipe kodi, na sote tunajua zile changamoto za kwetu kama Kariakoo. Mheshimiwa Waziri Mkuu na serikali na Mheshimiwa Rais wanazifanyia kazi na kamati inaendelea. Haya madogo ambayo tulikubaliana, kila mmoja ni vizuri akaenda kuyasimamia. Kwangu mimi kama mkuu wa wilaya na kama mlezi wa wafanyabiashara wa Kariakoo, nikuombe mwenyekiti wa wafanyabiashara, leo hii ni siku ya biashara, kukaa kuzungumza kwa kirefu haina maana. Mwenyekiti na timu yako yote ya wafanyabiashara kulingana na section za biashara ambazo mnafanyia, meneja wa TRA na sisi tutakaa pamoja tuone namna gani nzuri ya kusimamia watu ambao wanaonekana hawatoi risiti. Jambo hili hata tukianza kesho, leo hii mkutane, kesho tuanze ofisini kwangu, tukae tuangalie namna bora ya kudai risiti na namna gani ya kuangalia wale ambao hawatoi risiti. Ni kweli taarifa zinatuonyesha wako watu wanatoa mizigo hapa Kariakoo wanapeleka hadi nje ya Tanzania, lakini hawatoi risiti. Maana yake ni kwamba yale malalamiko ambayo wewe unataka Mheshimiwa Rais akufanyie, unataka serikali ikufanyie, serikali haiwezi kukufanyia kwa sababu wewe mwenyewe umekuwa sehemu ya watu ambao hawajadai risiti, na ninyi ni sehemu ya agent wa serikali wa kudai kodi kwa mtu mmoja mmoja. Niwasihi katika kipindi hiki tunaanza kesho asubuhi saa 2 ofisini kwangu, timu zote tukae tuzungumze namna bora kwa siku hii ya leo na kesho. Nikuombe TRA, wale watu ambao wanafanya hiyo biashara wasubiri kama maelezo ya Waziri Mkuu yalivyo, njooni tukae tuzungumze namna gani tunakwenda.
Asante sana.
Kuhakikisha kwamba kodi ya serikali inapatikana na sisi wafanyabiashara tunalipa kodi stahiki, na sisi wafanyabiashara wa Kariakoo ni agent ya wale wote ambao wanatakiwa kulipa kodi. Watu wa mwisho ambaye mimi nakuja kununua shati Kariakoo ndio nayelipa kodi. Wewe ni sehemu wa agent wa TRA, una collect kwa niaba ya TRA na TRA ana collect kwa niaba ya serikali. Hivyo sisi tunaofanya kazi hiyo as agent tusigombane, lazima tukae pamoja. Na mimi kama mlezi nitafanya kazi hiyo. Na lalamiko hili pia namfikishia mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert John Chalamila kwamba nini malalamiko ya wafanyabiashara wa Kariakoo, lakini kitu gani ambacho tumekubaliana. Twende tukakae meza moja tutafute ufumbuzi, lakini kodi ni kwa mujibu wa sheria. Ufumbuzi tunaokwenda haimaanishi kwamba watu wasilipe kodi. Namna gani ya kuhakikisha kwamba mtu ambaye anatakiwa kuwa na risiti awe na risiti kwa wakati ule, lakini mkata risiti lazima akate risiti, lakini yule mwenye mzigo lazima awe na risiti. Taratibu gani zitumike ndicho tunakwenda kujadiliana. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana.
Waona kuna mastoo ambao yako nje ya mji. Sasa hivi wameshaibuka maaskari, sio wa Msimbazi, baadhi ya maaskari wanawasumbua. Mtu kashaandikia mzigo anautoa godown anauleta hapa, anakuambia nionyeshe risiti. Mzigo ukitoka godown haunaga risiti, delivery ndio unakuwa nao. Hii wiki wameshaanza kusumbua watu, wanatoa VF 20 20. Hivyo VF 20 kama wanavitaka wamfuate TC, atakuwa anawapa, wasisumbue wafanyabiashara, na wenyewe waambieni, sio wa Msimbazi. Ndio maana sasa hivi tunaenda jino kwa jino. Mtu akija dukani kwako, fulani kaja, nipigie simu. Kama ni mtu wa serikali tunawajua, tutapiga picha, vitambulisho vinaonyesha, lakini hatutaki muwabuguzi wafanyabiashara. Nashukuru leo wamejaa. Sasa hivi bado tumeshikamana, kinachotokea lazima, ndio maana tunaitana. Kwa hiyo mkuu wa polisi, kuna vijana ambao wanatoka nje, hii sio shamba la bibi. Sasa hivi tunafanya kazi jino kwa jino. Kwa hiyo waambie vijana wako kama wana shida na hela wafuate TC, atakuwa anawapa kidogo watu ili wapumue.
Wa Kariakoo ambao mimi mmeniteua niwe msemaji wenu. Jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo ndiyo sauti ya kwenu. Kwa hiyo ombi langu mimi kwa mfanyabiashara Kariakoo, vimba ukiona una kitambulisho kilichoandikwa JWK, tuijenge jumuiya pamoja. Tukiiua hii jumuiya mtakuja mlie zaidi. Hii jumuiya ndo msemaji, ndo mtetezi wetu na ndo chombo chetu. Kila mfanyabiashara aone JWK ndo mali yake. Kwa hiyo nawaombeni wote, ikifikia muda twende tukatiririke pale, tuwe tuna vitambulisho. Jambo la kwanza ni hilo, lakini jambo la pili kwa wafanyabiashara wenzangu, naomba, mimi mwenyewe ni mfanyabiashara pia, naomba tuandike risiti. Kwa nini nasema hivyo? Ndugu zangu, hesabu ni rahisi sana. Kile kipindi tulikuwa tunaambiwa kuandika risiti, ukifika milioni 100 unaingia VAT. Na mimi naomba niwe muwazi, viongozi wangu mpo, wanachokiogopa hawa wafanyabiashara wa nguo kuandika risiti ni mfumo wa uingizaji wa nguo. Sasa bahati nzuri serikali yetu kupitia bunge kutoka kwenye 100 wametupeleka 200 ndio uingie VAT. Hivi unashindwa kucheza na kalkuleta hapa uwaandikie wateja wako kutoka kwenye 100 tumepelekwa 200. Sasa kama tunashindwa kucheza na kalkuleta wafanyabiashara, tunataka nini? Wakirudi hao tunalalamika. Mimi naomba niseme kama msemaji wenu, twende tukacheze na kalkuleta, tuandike risiti. Makadirio ya kuingia VAT ni kuanzia milioni 200 kwenda juu. Asante, naomba kuwasilisha.
Ndugu zangu wafanyabiashara, viongozi wa serikali, kwa upande wangu na kwa upande wa Chama cha Mapinduzi, sisi tunafurahia sana jambo kama hili. Maagizo yangu mimi kama msimamizi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ni kwa viongozi wangu wa serikali na viongozi wangu wa mamlaka ya mapato, niwaombe sana tuendeleze pale tulipokuwa tumeishia, kama alivyoongea kiongozi wa wafanyabiashara, Kariakoo yetu ilishaharibika, lakini kwa jitihada ya serikali, kwa jitihada ya wafanyabiashara, Kariakoo yetu inarudi. Na kwa mapenzi ya mama yetu, rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, anataka Kariakoo iwe ni ya kimataifa.
Safi sana.
Na mara ya mwisho wakati tunaongea na mkuu wa mkoa amesema tunakwenda kuwasha Kariakoo.
Kariakoo inatakiwa ifanye kazi masaa 24. Sasa ni kazi kwenu viongozi wa serikali, tumewapa jukumu muhakikishe ile Kariakoo ya masaa 24 ambayo anaitaka Mama Samia inakuwa. Hayo ni maagizo yangu. Nimefurahi sana, nimefurahi sana wafanyabiashara. Mnapokuwa na vinyongo, kunapokuwa kuna kitu, mnawaita viongozi wa serikali, mnatuita viongozi wa chama, tunakuja kukaa pamoja, tunaweka jambo sawa. CCM oye!
Oye.